Na leo tutaongelea jambo ambalo linaonekana kuchukua kasi miongoni mwa vijana wa Kenya: ndoto za haraka za kutajirika kwa njia zisizo za kawaida kama vile kamari, carding na biashara ya forex. Katika ulimwengu huu wa kisasa, vijana wengi wanajitahidi kutimiza ndoto zao za kifedha kwa njia rahisi na za haraka. Lakini je, mbinu hizi ni salama? Je, tunajua hatari zinazoweza kujitokeza wakati tunajaribu kufikia utajiri kwa njia hizi? Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la vijana wa Kenya wanaojihusisha na kamari, carding na forex trading. Tunapoangalia haya, tunapata picha ya vijana wanaotafuta njia za haraka za kuipata pesa bila kufikiria athari zinazoweza kuja mbele yao. Kamari. Kwa mfano, kamari imekuwa maarufu sana kupitia michezo ya kubahatisha kama SportPesa na BetIn. Vijana wengi wanakubali kucheza kama njia ya kupata utajiri kwa njia rahisi, ingawa kuna waliofaulu, wengi wameshindwa na sasa wana shida kubwa za kifedha. Kuna pia biashara ya forex, ambapo vijana wanajihusisha na kubadilishana sarafu za kigeni kwa lengo la kupata faida kwa haraka. Lakini kuna hatari kubwa katika biashara hii, kwani ni rahisi kuingia kwenye mtego wa kupoteza fedha nyingi. Na mwishowe tunapata carding, ambapo baadhi ya vijana wanatumia njia haramu za kupata kadi za benki ili kuiba fedha. Ingawa inaonekana kuwa njia rahisi ya kutajirika, hatari ya kukamatwa na kufungwa ni kubwa mno. Lakini kwa nini vijana wengi wanajiingiza katika shughuli hizi hatari? Sababu kuu ni ndoto za haraka za kuwa matajiri. Katika jamii ya kisasa, hasa miongoni mwa vijana, kuna shinikizo kubwa la kuwa na maisha bora. Viongozi maarufu, wanamuziki na wajasiriamali wengi wamekuwa mfano wa kuigwa, na wengi wao wamefikia utajiri kwa njia hizi za haraka. Vijana wanataka kufanikiwa haraka na wanaona kamari, forex na kadi kama njia ya kupata fedha nyingi kwa muda mfupi. Hali hii inachochewa na matangazo ya biashara hizi kwenye mitandao ya kijamii, ambapo kuna picha za vijana wanaojivunia mafanikio yao kwa njia hizi. Lakini je, hii ni njia sahihi ya kufikia mafanikio ya kweli? Kama tunavyojua, hakuna kitu cha bure katika dunia hii. Hata ikiwa unapata faida, madhara ya haraka yanaweza kuwa makubwa mno. Katika kamari, ingawa kuna ushindi wa muda mfupi, lakini mara nyingi watu hupoteza pesa zao na kuingia katika deni kubwa. Zaidi ya hayo, kamari inaweza kuwa na madhara ya kisaikolojia na kuleta maswala ya mfadhaiko na hata uraibu. Kwa upande wa forex, kuna ushindani mkubwa na hata kupoteza fedha zako. Hii ni biashara ambayo inahitaji ufanisi wa kiusomi na uangalizi mkubwa, na wengi wa vijana hawa hawana ujuzi wa kutosha, hivyo wanajikuta wakipoteza fedha zao. Kwa upande mwingine, ni kosa la jinai kuingia kwenye uhalifu huu. Kunaweza kukuletea matatizo makubwa ya kisheria, na baadhi ya vijana wamemaliza maisha yao kwa kufungwa gerezani. Hivyo tunapaswa kuwa na ufahamu wa athari zinazoweza kutokea kwa kufanya biashara za haraka na za hatari. Badala ya kutafuta njia za mkato na za kupata utajiri wa haraka, tunapaswa kuzingatia njia endelevu za mafanikio. Kwa mfano, kuna aina nyingi za biashara ambazo zinaweza kumsaidia kijana kufanikiwa. Ujasiriamali, masomo na kazi za halali ni njia ambazo ingawa zinahitaji muda na bidii, zinaweza kukuletea mafanikio ya kudumu. Pia, jamii yetu inapaswa kuelimisha vijana kuhusu hatari za kujihusisha na biashara za haraka na kuwasaidia kutambua kuwa mafanikio ya kweli yanatokana na juhudi za muda mrefu na kujituma. Ndugu msikilizaji, leo tumejadili juu ya hali inayozidi kuenea miongoni mwa vijana wa Kenya: ndoto za haraka za kutajirika kupitia kamari, forex trading na carding. Ingawa hizi zinaweza kuonekana kama njia rahisi za kufanikiwa, hatari zake ni kubwa na mara nyingi huacha madhara ya kudumu. Jambo muhimu la kuhakikisha kuwa tunachagua njia za halali na endelevu za kufikia maendeleo, tunahitaji kuwa na uvumilivu na kuelewa kuwa mafanikio ya kweli yanahitaji juhudi, elimu na uvumbuzi wa kipekee. Asante kwa kutusikiliza. Unapenda kujua zaidi kuhusu mada hii au unataka kushiriki maoni yako? Tafadhali tuandikie kwenye mitandao yetu ya kijamii na hakikisha unaendelea kutufuatilia kwenye podcast zetu zijazo. Kwa heri na tukutane kwenye podcast nyingine. Asante sana. Maasalam.